Utulivu na usikivu kwenye eneo hili, kwa maana hapa kijijini wananchi waendelee kufanya shughuli zao kama kawaida. Wako watu wanaendesha vitisho, wanatoa vitisho kwa viongozi wa serikali za vijiji, wanatoa vitisho kwa wananchi ambao wako mstari wa mbele kwenye kutetea maslahi ya wananchi wengine kwamba tufanye soko. Sasa nataka niwaambie, wewe ambaye unajiona mbabe kushinda serikali ya kijiji, kushinda jeshi la polisi, kushinda serikali ya wilaya, endelea kutoa vitisho, endelea kutoa vitisho. Serikali imeshatoa maelekezo. Kama wewe ni jirani, jirani yako yuko mstari wa mbele, mwite mkanye. Kama ni rafiki yako, zungumza naye. Si wakati wa kulumbana na kubishana na serikali huu. Huu ni wakati wa kujitafutia maendeleo, huu ni wakati wa kujiongezea kipato, huu ni wakati wa kuondoa umaskini. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si wakati wa kulumbana lumbana. Na niwaambie hao ambao ni vinara tunawafahamu na maslahi yao tunayajua. Sasa nyinyi wazee wangu, msikubali vijana wenu wakawa wanatumika tumika tu. Yaani msikubali, na nyinyi vijana niwaambie, msikubali kutumika tumika tu. Kama swala ni michezo, hebu jiulize, kama swala ni michezo, hivi pale hatuwezi kufanya michezo? Hao wanalazimisha hapa, kwa nini wanalazimisha hapa? Wanalazimisha hapa kwa sababu wanajua kesho na kesho kutwa kuna kitu watakipata. Sasa jiulize wewe kijana unayetumika, hicho kitu watakachokipata hao wewe utapata? Sasa kama upati, kwa nini utumike? Kwa nini uingie kwenye mkumbo? Tumeona vizuri? Hizi ni zama za kuambizana ukweli, na huo ndio ukweli ndugu zangu. Sasa sisi tunaondoka, wataendelea kuja, watakwambia hapana, kamweni nguzo, hapana, kamtishieni mwenyekiti wa kijiji. Tukikukamata asije mzee wako, asije jirani yako, asije yoyote, kwa sababu tumekubaliana hapa, si ndio? Tutakushikilia, tutakupeleka mahakamani kwa kosa la uhujumu uchumi na kosa la kupinga maelekezo ya shule. Tumefanya ziara, tumekagua. Kama hoja ni michezo, ndugu zangu, pale kwenye uwanja wa shule ni uwanja mzuri, tunaweza tukautumia kwa ajili ya mazoezi ya michezo mbalimbali. Sasa kupitia fursa ya mkutano huu tunaagiza kama serikali tendaji, ita uongozi wa shule, sawa eh? Ita uongozi wa shule. Uwanja ule kuanzia leo utatumika rasmi kwa matumizi ya shule, lakini pia utumike kwa matumizi ya michezo ya hivyo vilabu vya michezo na wanamichezo wote wanaotaka kutumia uwanja ule. Umeona vizuri? Asante. Changamoto tuliyoiona pale ni ndogo, ndugu zangu, ambao kwa pamoja tunaweza kushirikiana kuiweka vizuri. Ni kweli uwanja ule tumeuona ni mchafu kidogo, kuna maeneo hayajafyekwa, kuna maeneo yana slope, kuna maeneo yana vichaka. Mwenyekiti wa kijiji pamoja na mtendaji, na mimi nitazungumza na mkurugenzi, tutaweka utaratibu mzuri wa kuleta greda pale, sawa? Tutakwangua, niwahakikishie, tutakwangua, tutausafisha uwanja ule na tutaulevu, utakuwa ni mzuri zaidi ya huu. Kama hoja ni michezo, uwanja ule unatosha kufanya michezo ya aina zote. Lakini kama hoja ni nyingine tofauti na michezo, tofauti na soko, niwaambie wakazi wa Mahembe, hatuko tayari kuvumilia siasa mbele ya maendeleo. Taarifa tunazo kwamba tuangalie maslahi ya wananchi, na maslahi ya wananchi ni hayo ambayo nimeeleza kama ambavyo mmekubaliana kwenye mikutano yenu. Sijaja na chochote hapa, tumekuja kutoa utaratibu kama serikali katika yale ambayo mmekubaliana wenyewe. Kweli si kweli? Kweli. Nimeelezwa katika hoja ambazo wanamichezo wanazitumia kukataa kutumia uwanja ule ni kwamba uwanja ule ni wa taasisi, ni uwanja wa shule. Ni kweli, ni uwanja wa shule, lakini shule haijazuia matumizi yoyote ya public. Tumeona vizuri?
Shule inaendelea na matumizi ya uwanja kwa shughuli zao, lakini shule haijatukataza sisi kama wananchi kuutumia. Na kwa kuwa hili limejitokeza, nimeshatoa maelekezo sawa, kwamba shule itatumia, lakini na sisi vile vile tutatumia. Si kweli kwamba nyakati za kufanya mitihani tutakuwa tunawazuia, hapana. Pale hatuchezi mechi za Simba na Yanga, tunafanya mazoezi ya michezo yetu kujiweka vizuri. Sidhani kama kutakuwa kuna vurugu za kuwashinda wanafunzi kusoma pale, si kweli. La, kama mnahitaji kiwanja ambacho kiko nje na kiwanja cha taasisi, fateni utaratibu mzuri, kama utaratibu ambao watu wengine wananunua kupata kiwanja. Tumeelewana vizuri? Humu vijijini humu wako wananchi wengi ambao wana maeneo ya kutosha. Nendeni mkawaone, zungumzeni nao, fyekeni hayo maeneo, nunueni eneo, utakuwa ni uwanja wenu, hakuna atakayekuja kwa buguzi.